Zangu makondakta, maagent, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, lakini tukiwa na mabalozi wa usalama barabarani, tumekuja kutoa ujumbe wetu na tunapaza sauti kwenu kwamba madereva tunawaomba na tunawataka mfate sheria za usalama barabarani.
Tunajua unatafuta maokoto, lakini kidogo, hebu njoo huku usikilize. Tena sio ajenti wa Isanga na jeshi ya ardhi. Tafadhali sana njoo usikilize huku, haya maokoto yapo tu ndugu yangu. Tafadhali sana maajenti, mnaomba kufika huku.
Ndugu zangu, ajali ambazo zinatokea mnaziona. Ajali inatokea watu 20, 30 wanafariki. Tunajua hakuna dereva, hakuna kondakta ambaye anapenda ajali itokee. Shinyanga tumejipanga kwamba tunaondoa dhana kwamba eti Krismasi na mwaka mpya Mungu anakuja kuchukua waja wake, hilo halipo. Tunataka Disemba mwaka mpya iwe kama Januari, Februari na miezi mingine. Kwa hiyo tunapaza sauti tukiwaomba mfuate sheria za usalama barabarani, wrong overtaking hapana, mwendo kasi hapana. Twendeni na tufike katika safari yetu, yani mwisho wa safari tukiwa salama. Lakini tuwaombe abiria, madereva tunajua mnatofautiana. Wapo madereva wanaokwenda mwendo kasi, mtupe taarifa na tunaenda kutoa vipeperushi pale ambapo inatokea shida, mtupe jeshi la polisi taarifa. Lakini tuna mabalozi wetu RS, Road Safety Ambassador, hawa hapa ambao niko nao, wapo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunalinda usalama wa raia pale wanapokuwepo wanasafiri barabarani. Na ndio maana hata mmeona serikali imeamua kwamba hata mabasi yanasafiri usiku ili shughuli za kiuchumi ziendelee. Mwisho, nipende kuwatakia madereva wote, makondakta wote, pamoja na wote wanaoshughulika na hizi shughuli za usalama barabarani. Hapa ninao ndugu zangu katika hii stendi ya Manyoni ambayo ndio stendi kubwa hapa Shinyanga, ninao wakata tiketi. Sisi sote tupo kwa ajili ya kutafuta riziki. Ninawatakia Christmas njema na mwaka mpya, na inshallah nina uhakika hakuna ajali inaenda kutokea.
Nilikuwa naomba jamani, madereva, tabia ya kushindana kwenye magari si mazuri. Madereva lazima tuzingatie sheria za usalama barabarani. Sasa hivi tunakwenda wakati wa mwaka mpya huu. Tusiwe na zana za zamani zile kwamba ajali sawa ni wakati wa ajali. Hapana, hakuna wakati wa ajali. Ajali inasababishwa ni wewe mwenyewe. Na nilikuwa naomba maajenti wa mkoa wa Shinyanga tuache kabisa tabia ya kupakiza minazi. Minazi naona maajenti wengi mnajua, wengine hamjui. Yani minazi ni watu wa kusimama. Mnasimamishwa kwenye gari, alafu tabia ya kukata tiketi, kama anaenda Bukoba analipa 80, unamwandikia 40. Gari ikifika mbele ikiharibika, zile hela zingine atalipwa na nani? Tuache tabia ya kupakia minazi, tuache tabia ya kuongeza nauli wakati huu, kwani sasa hivi ni wakati wa shida. Na tuache kabisa, tunawapa wakati mgumu sana jeshi la polisi. Yaani wewe unakimbia askari, ukifika Telegani kule unapakia kuna IC, unawapitisha mbele, lakini watu wanaandika kwamba mmepitisha pale watu. Tuache tabia namna hiyo. Na nilikuwa naomba ndugu zangu abiria, mpaze sauti, mpaze sauti. Kuna gari, kuna kondakta na dereva, ni watu wawili tu, lakini kuna gari nzima ni watu 60. Isije katokea ajali, unaenda kwa waandishi wa habari wasema hii huyu alikuwa anakimbia sana toka Nzega tumemuonya. Toa taarifa. Jeshi la polisi sasa hivi kila wilaya, kila kijiji, toeni taarifa.
Elimu hii tuliyopewa leo tuizingatie sana. Sisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Shinyanga tutakuwa barabarani masaa 24 kwa maana ya usiku na mchana. Hii elimu tuliyopewa madereva, makondakta tuizingatie sana. Lakini abiria tumeambiwa tupaze sauti, unapoona vihatarishi vyovyote barabarani toa taarifa. Namba za simu tunaenda kuwapeni, toweni taarifa, tutafuatilia. Useme kwamba leo niko mkoa wa Mbeya basi siwezi kutoa taarifa, hata kama namba ya Shinyanga tutawasiliana.
Kwa majina naitwa Asieli Gideon. Huduma hii nimeipata na taarifa hii nimeipata kwa makini zaidi. Kwa hiyo madereva tuwe makini, tusipende kuzidisha wala kubeba mizigo ndani ya gari. Ila kile ninachokuomba kuangalia upande wa spidi. Watu wanachezea mfumo. Mfumo unachezewa sana. Gari inapofika stendi kunakuwa na wakaguzi wanakagua, lakini hawaangalii mfumo wa kuchezea mfumo. Hilo ndio tatizo lililopo sasa hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.